Shukrani Sangu Joseph kwa taarifa hiyo. Na sasa tuelekee mkoani Njombe. Zaidi ya wakulima wadogo wa chai 200 wamenufaika na mafunzo ya mwaka ya kilimo cha zao hilo yaliyotolewa na kampuni ya kuhudumia wakulima wadogo Njombe mkoani Njombe kwa lengo la kuwajengea uwezo wa kuwa na kilimo chenye tija. Taarifa ya kutoka mkoani Njombe inaarifu zaidi.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Njombe na wahitimu, katibu tawala msaidizi uchumi na uzalishaji mkoa Lameck Noah amesema serikali ya mkoa imekuwa ikihamasisha wakulima kuhusu kilimo na cha mazao ya biashara na ya chakula ili kujiongezea kipato na kuwa na uhakika wa chakula. Bwana Noah amesema elimu aliyoipata itasaidia wakulima wengine mkoani humo kunufaika kwa kipindi chote kwa sababu kilimo cha chai ni endelevu, huku mkurugenzi mtendaji wa NOSC Philbert Kavia akisema utaratibu wa kuwafundisha wakulima shambani watajitahidi kuusambaza katika maeneo mengine ya nchi.
Huu mfumo ambao wenzetu wameufanya ni swala zuri, kwa sababu linahakikisha kwamba kilimo kitakuwa endelevu, kwa maana ya kwamba wale wakulima sasa wameshafundishwa na wameelewa na watafundisha wenyewe wenzao. Kwa hiyo wanapofundishana tayari kilimo kitaendelea kupata ubora ule unaostahili.
Farmer Field Schools sio kwenye chai tu, sisi tumeichukua kutoka kwa wenzetu wa Kenya ambao tumeona wamekwenda mbali kidogo, tukawaomba na sisi tukaje huko wakawafundisha na jinsi ya kuseti hizo Farmer Field Schools mpaka hapa tulipofikia. Lakini mimi naona hii ni approach ambayo inaweza ikatumika hata kwenye mazao mengine yote.
Pamoja na hayo, hata wanangu sasa hivi wana imani kwamba wanasoma na wanafurahia sana. Ninapowaambia twende kazini tukafanye kazi kwenye shamba la chai, huwa wanakuwa hawana kinyongo na wanapenda na wananishawishi na wananipa moyo kwamba niendelee kufanya hivyo ili waweze kuhitimu vizuri na hapo baadaye waweze kuwa ni wakulima na kwenye viwanda vya kampuni kama vile NOSC na vinginevyo vinavyoendelea.
Mafunzo hayo yamedhaminiwa na mpango wa Chai Project kwa lengo la kusaidia viwanda vya chai nchini kwa msaada kutoka The Wood Foundation Africa TWFA na Gatsby Charitable Foundation na UKAID, ambapo NOSC imedhamiria kulima chai katika eneo lenye ukubwa wa hekta 3800 na kufikia wakulima 4000. Emmanuel Mwakapotela, Channel 10, Dar es Salaam.